Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Kosa Langu. Simulizi hii imejaa visa na mikasa ya kusisimua, simulizi inayoelezea maisha halisi wanaopitia baadhi ya watu. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Ima pamoja na mke wake tayari wameishaingia katika mgogoro mzito. Ni baada ya Ima kupata taarifa kwamba mke wake Mariam, ambaye alikuwa anamwamini vya kutosha, mwanamke aliyempenda, kwamba alikuwa anamtaka rafiki yake kipenzi anayefahamika kwa jina la Felix. Lakini Mariam pia naye anasema kwamba sio yeye ambaye alikuwa anamtaka Felix, ila Felix ndio alikuwa anamtaka Mariam. Lakini Ima akawa upande mmoja wa rafiki yake Felix, akaamini kwamba Mariam ndiye ambaye alikuwa anamtaka Felix. Twende naye sambamba. Ima anasema baada ya ugomvi mkubwa siku ile usiku, sikutaka kulala nyumbani. Niliamua kwenda kukodi chumba cha kulala wageni, ili mradi tu nisiwe karibu na mke wangu Mariam. Mariam alilia sana, alinipigia sana simu, alituma sana meseji. Meseji yake ya kwanza aliandika hivi: mume wangu Ima, unajua fika na kupenda. Tangu nifahamiane na wewe na niolewe na wewe, sijawahi tamani mwanaume mwingine yeyote zaidi yako. Kwa nini unanipa adhabu kali namna hii? Usinifanyie hivyo tafadhali, mpenzi wangu. Nakupenda. Nipe adhabu yoyote ninayostahili, lakini sio hii. Na kuhakikishia kwamba ipo siku utaujua ukweli. Lakini wakati unaendelea kutafuta ukweli, naomba ukae na amani na mimi, mme wangu. Usinifanyie hivyo. Basi hata kama hutaki kukaa na mimi, tafadhali usilale nje na nyumbani. Najisikia vibaya. Najihisi sina bahati. Najihisi nina mkosi. Mume wangu Ima, kuna wakati najuta ni kwa nini Felix amekuja katika maisha yetu. Hatujawahi ishi hivi hapo kabla. Tafadhali nakuomba. Basi hata kama utakuwa umelala saa hizi, hakikisha asubuhi unarudi nyumbani. Nakupenda sana mme wangu. Niko tayari unipeleke sehemu yoyote ile, lakini siko tayari kukupoteza. Tafadhali. Nilisoma jumbe zile huku nikijifyonya, nikiuliza, yani huyu mwanamke anajifanya malaika wakati ni shetani. Yaani anamtaka rafiki yangu Felix, alafu hapa anajifanya ananibembeleza eti siwezi ishi bila wewe. Yaani wanawake wengine bwana, sijui wapewe nini. Hivi analingia uzuri wake, ajui kama wao wanaume wengine wanamtamani tu. Hamna anayempenda. Mwanaume wa kweli ninayempenda ni mimi. Asinichanganye. Nikachukua simu nikaizima, kisha nikaika pembeni, nikaingia kulala. Asubuhi ilipofika, nilipigiwa simu nyumbani kwetu, na aliyenipigia alikuwa ni babangu mzazi. Ndiyo, halo baba. Shikamoo. Maraba, ujambo mwanangu? Sijambo. Uko wapi mwanangu? Baba, kwa sasa niko mbali. Kwani kuna tatizo lolote? Baba akasema ndio, kuna tatizo. Unatakiwa uje nyumbani mara moja. Nikamuuliza baba, kuna nini kwani? Baba akaniambia hapana, unatakiwa kuja mara moja hapa nyumbani. Nikamwambia sawa baba, ngoja nijiandae niweze kufika. Wazazi wangu wanaishi mtaa mmoja unaoitwa kwa Mrombo kutoka hapa jijini Arusha. Basi nikapanda daladala zinazoelekea huko. Baada ya kufika tu pale, nilimkuta mke wangu Mariam pamoja na Karen. Mariam ilionekana alikuwa analia sana kwa sababu macho yake yalivimba. Nilimwona mama pamoja na wadogo zangu wengine. Mama akanikaribisha, karibu. Nikamwambia asante mama, shikamoo mama. Akaniambia marahaba, za huko tokako? Nikamwambia ni nzuri tu. Naona mmepata ugeni asubuhi asubuhi. Mama akasema ndio hivyo tumepata ugeni. Nikasema sawa. Baba yuko wapi? Mama akaniambia baba yako yuko ndani. Nikasema sawa, ngoja nikamsalimie. Basi moja kwa moja nikaelekea ndani kwa ajili ya kwenda kumsikiliza baba alikuwa anasemaje. Kufika ndani nilimkuta baba amekaa sebuleni huku akiendelea kutazama TV. Akasema karibu mwanangu. Nikasema asante baba, nimeona nipitie hapa kwanza niitikie wito kisha niende kwenye majukumu yangu mengine. Akasema hapa nafikiri bila shaka umemwona mke wako Mariam yuko hapo nje. Nafikiri unajua kinachoendelea. Nikamwambia ndiyo baba, lakini huyu mwanamke ni mshenzi. Mwanamke ananifanyia vibaya kweli. Yaani baba huwezi kuamini nitakachokusimulia. Huyo Mariam ambaye unamuonaga mke wako mpole, ana heshima, ni mnyama. Yaani baba huwezi kuamini alichonifanyia. Baba akasema, amekufanyia nini? Nikamwambia yani baba, si unamkumbuka yule rafiki yangu Felix?
Akasema ndio, namkumbuka, mtoto wa mzee Anthony. Nikamwambia ndio, yule yule mtoto wa mzee Anthony. Yule Felix wiki hii alikuja nyumbani, kuna misha alikuwa anazisubiria hapa jijini Arusha. Sasa akanitafuta ili aweze kufikia kwangu. Mimi nilimkubalia, alisema atakaa nyumbani kwangu ndani ya wiki moja. Lakini baada ya kufika pale, Mariam mke wangu akaanza kumtaka kimapenzi. Mariam akawa anamtaka Felix. Nimekuta kuna jumbe kwenye simu yake Mariam akiwa anamtumia Felix kwamba anamtaka, na tena amemtisha Felix kwamba akiniambia na akiendelea kumkatalia ataniambia mimi kwamba Felix alikuwa anajaribu kumbaka. Hivyo nikaona isiwe shida. Mariam yeye anajifanya yeye ni mwanamke wa wanaume wengi. Kwa hiyo mimi nimemwacha aendelee na maisha yake, wala asinisumbue. Kama nilimwamini mara ya kwanza na yeye akawa anataka kuwa na rafiki yangu, basi imani yangu tayari imeshakufa kwake. Wewe baba tu mwambie aende kwao, mimi simtaki tena. Baba akanisikiliza wewe. Kisha akamwita Mariam. Mama Karen, Mama Karen. Mariam akaitika, abe baba. Njoo ndani. Sawa baba, nakuja. Dakika mbili Mariam akawa ameshafika ndani. Baba akamwambia kaa hapo kwenye kiti. Mariam akakaa. Basi baba akaanza kumueleza. Ehe, mtoto wangu uliniambia kuna shida baina yako wewe pamoja na mume wako. Kuna shida gani? Hebu nieleze. Mariam akaanza kuelekeza mwanzo hadi mwisho. Baba akasikiliza story kutoka upande wangu na kutoka upande wa Mariam. Nafikiri alikuwa anabainisha na kulinganisha ni wapi kwenye uzito. Baba akaniuliza mimi, Ima, una uhakika na unachokifanya? Nikamwambia ndio baba, nina uhakika nacho. Baba akaniambia tena, unawezaje kumwamini rafiki yako ambaye amekuja kukaa kwako ndani ya siku chache halafu akataka kuivuruga ndoa yako? Hivi uone kama kuna utata? Mke wako amekwambia kabisa jana wakati anaendelea kuchoma maandazi, huyo unayemwita rafiki yako aliazima simu kutoka kwa mke wako kwa kudai kwamba anataka kuongea na mama yake. Je, kama hizo message alikuwa anajitumia yeye mwenyewe ili apate ushahidi wa kutosha? Usio na kurupuka kufanya maamuzi mwanangu, utakuja kuijutia hii nafasi. Ni wanawake wachache sana ambao wanawapenda wanaume zao kiasi hiki. Na huyu mwanamke angekuwa anamtaka huyo rafiki yako, angekuwa hana haja ya kukwambia, na alikutoa nje kiustaarabu kabisa kwamba muende mkazungumze ili mgeni asije akasikia. Alikuwa anahitaji busara yako wewe mwanaume, ni namna gani ya kuweza kufanya ili uweze kumtoa kiustaarabu pale yule rafiki yako. Lakini umeshindwa kumwamini mke wako uliishi naye miaka mingi, umemwamini rafiki aliyekuja kwa masaa machache. Mtoto wangu, mimi sijakufunza hivyo, sijawahi kukufunza hivyo hata siku moja. Unaniona mimi na mamako tumeishi miaka mingi sana, hatujawahi fanya ujinga kama huu hapa. Tumevuka milima na mabonde mingi sana, lakini kwa hili mtoto wangu umekosea. Hebu rudisha moyo nyuma. Nikamwambia baba, yaani wewe baba wewe hujui tu, hujui. Nikamwambia Mariam, wewe hebu lete hiyo simu baba aone message ulizotuma. Mariam akatoa simu akasema, baba hata message sijazifuta. Baba akaangalia zile message kisha akasema, wewe Ima, hizi message zinaonekana kabisa aliyekuwa anatuma ni huyo rafiki yako. Maana yake muda ule anavyoazima simu alikuwa anajitumia yeye message. Usimpoteze huyu mwanamke, ni mwanamke mzuri sana. Na kuhakikishia ukija kumwacha huyu mwanamke hautakuja kupata mwanamke mrembo kama huyo na mwenye tabia nzuri kama huyo. Nikamwambia baba, wanawake ni wengi sana. Yaani mimi simtaki, yeye aendelee kuning'ang'ania tu, na akiendelea kuning'ang'ania anachokitafuta atakipata. Baba akaniambia sitaki ujinga, mchukue mke wako mwende nyumbani na uishi naye vizuri kabisa. Mariam akalia kisha akasema, yaani Ima unanitukana mbele ya baba. Ima, kosa langu ni nini? Nimekuja hapa ili watupe suluhisho, suluhisho ya ndoa yetu. Unajua mume wangu, sitaki kukupoteza. Usinifanyie hivyo mume wangu. Nateseka ndani ya hizi siku mbili tu tulizokaa katika hali hii. Sina amani kabisa na maisha yangu. Sina amani. Naona nina giza mbele yangu, giza nene. Siwezi kuishi bila wewe mume wangu. Nikamwambia Mariam, kwa heshima ya baba, nenda nyumbani. Tutaenda kuyamaliza mengine nyumbani. Kisha nikamgeukia baba. Baba, asante kwa ushauri wako, nimekuelewa. Nitaendelea kuishi na mke wangu. Lakini kwa saizi naomba niwahi katika biashara zangu. Si unajua tena sisi wafanya biashara, kutoka kwetu ndo kula kwetu. Baba akasema sawa, lakini uzingatie hilo. Lakini wakati nataka kutoka, mama pia naye akaingia. Akasema kabla hujatoka mwanangu, nataka nikwambie kwamba Nimesikiliza sana stori zenu. Nimemsikia mke wako Mariam, nimekusikia na wewe. Lakini mtoto wangu Ima, unachokifanya unakosea. Sisi wazazi tumeona kwa jicho la tatu. Yule Felix sio rafiki mzuri kwako. Utakuja kutukumbuka baadaye na utakumbuka haya maneno kama utaendelea ujinga. Nikamwambia mama, mimi nimeshamalizana na Mariam na nimeshamuelewa baba. Hivyo aende nyumbani akaendelee na majukumu mengine. Lakini nimemkataza kwenda kwenye biashara zake hizo ndogo ndogo. Akae tu nyumbani, mimi nitakuwa natafuta nampelekea nyumbani. Mama akasema sawa, lakini angalia maamuzi yako usije ukajutia. Akasema sawa. Basi mimi nikanyanyuka pale nikawa naenda kwenye biashara zangu. Mariam nikamwacha akiwa anajiandaa pamoja na mtoto wetu Karen akijiandaa kwenda nyumbani. Lakini nikiwa kazini nilikuwa na tafakari sana maneno ya baba pamoja na mama. Lakini pia nikawa namvutia picha Mariam. Huenda ni kweli Felix akawa ananidanganya. Lakini Felix mbona hajai nidanganya? Hata Mariam pia hajai nidanganya. Lakini zile message kabisa zinaonyesha Mariam amemtumia Felix. Hapana, huyu mwanamke amenichoka. Hata hivyo, itabidi nimtafutie mwanamke mwingine ili ajue kwamba mimi ni mwanaume, hapaswi kunifanyia hivi. Na nitamuonyesha matukio mpaka ataondoka yeye mwenyewe. Nilijapiza hivyo moyoni mwangu. Basi yalikuwa masaa, ikawa siku, ikawa wiki, ikawa mwezi, ikawa miezi. Niliendelea kumfanyia vituko vingi Mariam. Kuna wakati nilikuwa silali nyumbani, kuna wakati nilikuwa nikija akichelewa kufungua mlango nampiga. Kuna wakati nilisubutu hata kuja na wanawake pale nyumbani ili mradi tu kumuumiza Mariam aweze kurudi nyumbani kwao. Lakini Mariam alikuwa na moyo wa ujasiri sana. Ilikuwa kila nikija na mwanamke anamchukua mtoto wangu Karen anaenda kulala naye chumba kingine. Mimi ananiacha niendelee. Kila siku alikuwa ananiambia kwamba Ima, unachofanya unakosea. Unanikosea sana mme wangu. Hustahili kunifanyia yote haya. Kosa langu kubwa ni lipi? Umeniambia nikae nyumbani, nimekubali. Pesa ya matumizi huleti. Vyakula humu ndani vinaisha. Naanza kuomba kwa majirani. Kweli haya ndio maisha ambayo umeyachagua Ima? Usinifanyie hivyo. Mbona nimevumilia sana, nimekuvumilia sana. Nimekupa muda mrefu wa kuweza kunichunguza. Ina maana bado uchunguzi wako hujakamilika Ima? Usinifanyie hivyo tafadhali mpenzi wangu. Unajua fika mimi nakupenda. Nakupenda sana mpenzi wangu Ima. Nikamwangalia kisha nikamtemea mate usoni. Nikamwambia hivi wanaokuambiaga wewe ni mzuri, huwa wanajua kuangalia kweli? Wanajua kuangalia kweli? Wanakudanganya. Mzuri mzuri anakuwa hivyo. Sasa hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka upauke hivyo. Mwanaume yeyote asikutamani. Si ulikuwa unajifanya ni mzuri wewe? Yaani mwanaume yeyote asikutamani. Hivyo ndio inavyotakiwa. Mariam akaniambia sawa, nimekubali yote. Nimekubali kupauka kwa ajili yako, lakini usinifanyie hivyo. Basi hata kama unakuja na wanawake zako, jaribu mumalizane huko huko, mwisho huko huko, usije naye nyumbani. Unamfundisha mtoto tabia mbaya. Ndio kwanza Karen ana miaka 8, yupo darasa la pili. Unamfundisha nini? Unamharibu kisaikolojia mme wangu. Nikamwambia hayo mawaidha umeyatoa wapi? Umeanza lini kunifundisha namna ya kuishi mimi? Yaani nitaishi vile nitakavyo. Wewe endelea hivyo hivyo. Nikatoa shilingi 1000 nikampa. Na hiyo pesa ikutosha kuanzia saa hizi mpaka jioni. Mariam kaniambia tena, mme wangu, lakini nimekwambia unga umeisha. Mchele pia umeisha. Hamna mafuta, hamna mboga wala hamna mkaa. Sasa hii shilingi 1000 nitatumia nini mme wangu? Utajua mwenyewe na nikirudi nikikute chakula. Mariam akaniangalia, kafuta machozi kisha akasema sawa mme wangu. Yote maisha, naamini ipo siku yatapita haya. Nikamwambia tena yakipita yapitiage kwako tu, yasipitie kwangu. Akasema sawa, nimekuelewa. Basi tukaendelea kuishi hivyo hivyo. Lakini kadri siku ambavyo zilikuwa zinazidi kusonga mbele, Mariam aliacha tena kunibembeleza kwamba niwe narudi nyumbani mapema, nisilete wanawake nyumbani, niwe naacha pesa ya matumizi, kitu ambacho kilinishangaza sana. Kuna siku nakumbuka nilikuwa sijamwachia hata shilingi 100, lakini niliporudi nyumbani nilikuta amepika ndizi za kukaanga pamoja na samaki mkausho. Pembeni ametengeneza juisi nzuri sana ya matunda. Nikamuuliza, "We mwanamke, umeanza kuniletea wanaume mpaka nyumbani kwangu, si ndio?" Akaniambia, "Kwa nini Ima?" Nikamwambia, "Hivi vitu umevitoa wapi? Kwa sababu mimi nakumbuka sijakuachia hela ya aina yoyote ile. Hivi vitu vizuri umevitoa wapi?" Akaniambia, "Oh, kumbe ni hivyo. Kaka yangu ameniletea kwa sababu alikuja kunitembelea, akakuta nina njaa na nilikuwa nimelala. Karen njaa ilikuwa inamuuma, hata mimi pia njaa ilikuwa inaniuma. Kwa hiyo alivyofika Nilimwambia tu kweli kwamba sina hela. Kwa hiyo akanipa hela kiasi, nikaamua nipike chakula kizuri. Na nikaona sio vibaya kukuachia mume wangu. Kwani nimefanya vibaya? Nikamwambia oh, sawa. Kwa hiyo kakako anajifanya ana hela sana. Mariam akaniambia hapana, sio kama ana hela sana. Lakini amenionea huruma mdogo wake kulingana na maisha ninayoishi. Yeye ndiye awe anakupa hela kila siku. Siwezi nikawa natoa hela zangu mimi kuhudumia mwanamke asiyekuwa na faida. Mariam akaniangalia kisha akacheka. Kuna kauli moja akaitoa. Haya we, ukisema cha nini wenzako wanalilia watakipata lini? Nikamwambia Mariam unasemaje? Akaniambia ulivyosikia. Mariam, hicho kiburi umeanza lini? Eh? Mariam, hicho kiburi umeanza lini na kuuliza? Nitakufumua. Akaniambia we, subutu, uanzie wapi? Unampigaje mwanamke ambaye humhudumii? Unampigaje mwanamke ambaye umemchoka? Eh? Wewe si unitaki? Wewe si umeniona wa nini? Subiri nikuonyeshe kwamba mimi wa kazi gani. Nimekubembeleza sana Ima. Nimekuelekeza sana. Nimetumia kila njia kurudisha mahusiano yetu vizuri, lakini umeshindwa. Sasa subiri, mimi ni mwanamke na kuanzia saizi nitaanza kufanya biashara zangu. Nilitii sheria yako kwamba nikae miaka yote miwili hapa nyumbani ili nisije nikavuruga upendo wangu, lakini unaona kadri ninavyozidi kukutii upendo wangu unapungua kwako. Hivyo basi, kwa kuwa wewe tayari umeshaanza maisha yako mengine, unakuja na wanawake unavyojisikia, unafanya kile unachokisikia, unanipiga unavyojisikia. Kwa hiyo kuanzia sasa nitaanza kufanya biashara zangu. Hata usiwaze kuhusu mtaji. Mtaji nitajua mimi pa kuupata. Nikamwambia, oh, Mariam umeshaanza kupata wanaume, si ndio? Kuna mwanaume anakupa kiburi. Mariam naye pia kaniambia, kama ambavyo wewe kuna mwanamke anayekupa kiburi, hata mimi nikimpata mwanaume anayenipa kiburi, sidhani kama utaniona hapa. Nikamwangalia Mariam, nikamtafakari, nikatafakari maneno yake, lakini nikaona haina shida. Kwanza mwanamke mwenyewe ameshachoka, nimemchakaza sana. Yaani kwa saizi havutii tena kama mara ya kwanza. Nikamwambia hayo ni maneno ya mfamaji, haishi kutapatapa. Wewe endelea, sijui utampata mwanaume gani mjinga huyo ambaye hajui hata kuona. Ulikuwa Mariam zamani bwana, sio saizi. Mariam akaniambia, yaani mwanaume mzima unabishana na mwanamke, huoni hata haya? Yaani hii masaizi sikuogopi. Wewe fanya unachokifanya. Nimejinyenyekeza sana mbele yako. Sasa haya ndio maisha ambayo unataka tuyaishi. Nilikuwa sana chiriku kwako. Nilikuwa mwongeaji sana kwako. Kwa saizi nimeamua niwe bubu, vitendo ndivyo viongee. Nikaamua kuondoka nyumbani, maana niliona Mariam kama ananichanganya tu, lakini inaonekana bado ananipenda. Kwa hiyo kiburi ambacho nilikuwa nacho kwamba Mariam anaongea yote yale ili niweze kuumia na nijirudi kama zamani, lakini kimoyomoyo nikasema kwamba naongeza miezi 6 mingine ya mateso, atakuwa amejifunza adabu. Baada ya hapo nitarudisha upendo wangu kama awali, kwa sababu amevumilia mengi sana kwa muda mrefu, vitendo vyote ambavyo nimeweza kumtendea. Na msikilizaji, na hiyo ni sehemu ya pili ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Kosa Langu. Ima anaendelea kutueleza mkasa wake wa kosa lake. Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai.